Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amemchana Hans Rafael kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha yake, lakini akisindikiza na maneno yafuatayo. Ameandika kwamba mdogo wangu Hans Rafael, nimeona andiko lako umenipopoa kuwa napambana kuzima utambulisho wa Zimbwe. Kwa kuwa umemtaja Zimbwe, hii siwezi kujibu, maana umemtaja mtu ninayemheshimu na nampenda sana, lakini kwa kuwa umenivaa maungoni nami siwezi kufunika kombe. Kwanza naomba niulize tu, hii vita ni yako binafsi au umetumwa na wale wanaolia harusini? Kama wamekutuma basi wamekubebesha mzigo mkubwa sana mdogo wangu. Hao wenzio wamenishindwa, hawawezi na wananiogopa kama mjumbe wa CCM. Wamenishtaki sana, wamenishtaki TFF na nikawabwaga vipande vibaya. Sasa wamekuongeza na wewe, hakikisha umejipanga, maana umekaa upande dhaifu. Kingine ninachoomba kujua, unataka vita na mimi kama mwandishi au wakala mtiifu wa kikundi cha kulia na harusi? Ni muhimu nijue haya ili nikikushambulia nijue namshambulia adui wa aina gani. Ukiwa unasimama kama mwandishi basi niache kukushambulia, maana kawaida yangu naheshimu sana waandishi na tena naheshimu sana media yako hii, hivyo siwezi kukujibu, ila kama umekaa upande wa wapinzani wangu jipange mdogo wangu, mimi sio mtu wa kawaida. Huyu ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba kimchana Hans Rafael, ambapo hapo jana aliandika andiko lake kusema kwamba Ahmed Ally anapambana kuzima utambulisho wa Zimbwe pale Yanga. Ndio maana ametengeneza tetesi za kusema kwamba Yanga wanapiga simu kuhusiana na Elie Mpanzu. Bila shaka Ahmed Ally amefunguka mazito kwa sababu inaonekana kama Hans Rafael yeye ndo ameanza kumvaa, lakini Ahmed Ally ameshindwa kunyamaza na ameweza kumjibu. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.